The good of our country
So kwa habari ambazo zimeweza kutufikia hapa, ambapo huenda zikawa habari mbaya kwa wananchi wa Tanzania pamoja na uongozi wa Tanzania pale ambapo Dangote yule ambaye ni anajulikana kuwa tajiri mkubwa zaidi hapa Afrika ambaye anaitwa Dangote, ambaye aliweza kutoa taarifa yeye pamoja na baadhi ya marais wa East Africa, ambapo alikuja akasema kwamba wana target ama wana mazungumzo ambao wanataka kuyawasilisha ili waweze kujenga mitambo ama kujenga kiwanda ambacho kitakuwa kinatoa mafuta mengi zaidi, ambacho kilikadiriwa kwamba kitakuwa kinatoa almost 650,000 barrel per day, ambapo kwa sasa kiwanda kile, wakati ule kiwanda kile Rais William Samoei Ruto aliweza kutangaza hadharani, na hata pia alipoenda bunge la Tanzania pia vile vile aliweza kutangaza jambo lile lile pia ya kwamba kiwanda kile kilipaswa kijengwe ndani ya Tanga nchini Tanzania.
discussing how to build a refinery in Tanga. It is my assessment that the government of Kenya is better. The government of Uganda is You have heard, I'm sure, my good brother Kagame and Uhuru said yesterday they are willing and many other countries are willing to invest. I hope Tanzania is also because this will be an opportunity for all of to see a big emphasis on business opportunity industry.
Lakini kwa mujibu wa Aliko Dangote, baada ya tafiti zake pamoja na wale ambao walikuwa wanamfanyia ile ambao ni tafiti hususan ndani ya Mombasa pamoja na nchini Tanzania ndani ya Tanga, wameweza kubaini ya kwamba kiwanda kile kwa sasa haitawezekana kujengwa ndani ya Tanzania Tanga, japo kitaenda kijengwe ndani ya Kenya Mombasa. Na sababu muhimu ambazo aliweza kuzitoa hapa ni pamoja na sababu tatu za msingi, ni mbili, lakini tatu zote kwa pamoja ziliweza kutolewa. Nitakutajia tu sababu ya kwanza, ya pili na ya tatu, na hivyo basi ni kuachie kauli ya William Samoei Ruto alipokuwa anazungumzia masuala mazima haya ya kiwanda kujengwa ndani ya Tanga nchini Tanzania, deeper port infrastructure. So jambo la kwanza ambalo alikuwa anaweza kuliongelelea hapa ni masuala mazima ya kina cha maji ama ukubwa wa port ambayo ipo baina ya Tanga na Mombasa, na akasema kwamba Mombasa wako na port ama Mombasa wako na ile bahari ambayo inaweza kubeba ama inaweza kupokea meli ambazo ni kubwa kubwa, na meli vile vile pia ambazo zina mizigo mikubwa vile vile pia, na vile vile pia meli ambazo zinakuja mara kwa mara. Yani it's the busiest water port around East Africa, yani ile ambayo ni bahari ambayo ni kubwa na vile vile pia ni bahari ambayo iko na biashara nyingi zinazoendelea kufanywa kila siku. Ukikompea ama ukilinganisha Tanga na Mombasa, basi Mombasa iko juu ya Tanga. So hiyo ni moja ya sababu yake. Ya pili ni larger market and demand. Hapa anazungumzia masuala mazima ya biashara na vile ambavyo mafuta haya yanahitajika kwa wingi zaidi kutoka Tanzania na Kenya. Amesema kwamba nchi ya Kenya ina uhitaji mkubwa sana wa mafuta haya kuliko nchini Tanzania. Hivyo basi akasema kwamba it's very possible. Dangote highlighted that Kenya has more robust economic and higher fuel consumption, stating that Kenyans consume more, it's a bigger economy. This provides better immediate local market for the defined products. So wamesema kwamba nchini Kenya wanatumia mafuta kwa wingi zaidi sana kuliko nchini Tanzania. Hivyo basi itakuwa inaleta busara kiwanda hichi kikijengwa nchini Kenya ndani ya Mombasa, kwa sababu Wakenya ndio ambao ni watumizi wakubwa zaidi wa mafuta. Aha. Existing logistic ambayo ndio sababu ya tatu ambayo haipo kwenye zile sababu mbili za msingi ambazo wamesema kwamba hapa tayari nchini Kenya sehemu za Mombasa kuna kiwanda cha mafuta kikubwa ambacho tayari kwa sasa kilifungwa tu kwa muda, lakini kuna vitu vingi ambavyo viko pale tayari ambavyo ni rahisi kwake yeye kama Dangote kuja kufanya renovation na kuendelesha na kufanya kile kiwanda akipanue kwa ukubwa zaidi ukilinganishwa na nchi ya Tanzania Tanga kule ambako angepaswa kwenda anzia A mpaka Z, huku atakuja atapata tayari kwa mbele mbele afanye renovation na aendelee na biashara zake. Reasoning mbili ambazo ameweza kuzitaja ni large port and higher fuel demanding, ambao amesema kwanza ni masuala mazima ya ukubwa ya ile bandari pale ya kuepua na kupakua mizigo na meli kubwa kubwa ambazo zina uwezo zaidi ya kuingia nchini Kenya Mombasa pale. Na vile vile sababu nyingine kubwa ya muhimu ni sababu nzima ya utumiaji mkubwa wa mafuta haya unatoka nchi ya Kenya kulinganisha nchi ya Tanzania. Tuweze kumsikiliza William Samoei Ruto ambapo alikuwa yuko ndani ya bunge la nchi ya Tanzania akizungumza masuala haya mazima ya masuala ya poti ya nchini Tanzania Tanga.
Asanteni. While I would have naturally, I would have preferred such a facility to be built in Mombasa.
I fully recognize that Tanga is just less than 200 kilometers away and in fact is part of the same economic space. Listen, wacha niwaeleze kidogo. Sisi ni partners wa East African Community. Na mawazo yangu ilikuwa ni kwamba we must use ile rasilimali tuko nayo hapa katika bara letu la East Africa. Lazima tusitumie kwa industrialization ituzalishie nafasi za ajira, isituzalishie mali ama iongeze dhamana kwa yale mambo tuliyo nayo na itutafutie utajiri. Tayari nchi yetu jirani ya Uganda wamekwisha jenga pipeline, crude pipeline kutoka Hoima kule Uganda ikielekea Tanga. Itakuwa tayari kwa miezi chache zijazo. Wakati niliketi na Rais Museveni, nikamuuliza, "Mzee, mbona tuchukue mafuta yetu tuende tuifanyie refinery sijui mahali gani, alafu tufuatilie tuende tununue mafuta ama oil products kwa bei ambayo ni ghali? Mbona sisi wenyewe tusijenge refinery hapa?" Na Rais Museveni akanieleza, kama nyinyi mko tayari, kwa sababu kama Uganda peke yetu ile refinery kuijenga itakuwa gharama ya juu na hatuna uwezo wa kujenga peke yetu. Kama Kenya na Tanzania wako tayari, tuungane, tunaweza kujenga ile refinery hapa kwetu. Mimi nikatumana technocrats wangu wakaenda wakakutana na Rais Museveni, tukakubaliana zile nambari ikafanyiwa calculation, tukajua ya kwamba tukiungana nchi zetu tatu kujenga refinery hapa itakuwa ni jambo la muhimu, itatuletea ajira, sijui kama tunaelewana bana. Ndio sababu hiyo nikapendekeza ya kwamba tuwe na kongamano. Tukawa na kongamano ile kule Nairobi, tukawaita wale matajiri wetu wa bara letu la Afrika, kina Dangote na wengine ambao wameshajenga refinery wakati mmoja, na tukakubaliana ya kwamba nafasi tuliyo nayo is not to continue exporting raw materials from our continent and importing finished goods from elsewhere. Na ndio sababu hiyo tukapendekeza ya kwamba tukiungana Uganda, Tanzania na Kenya, tunaweza kujenga refinery, ndio tuhakikishe ya kwamba ile mafuta tunairefine hapa kwetu, pesa inabaki hapa kwetu, nafasi za ajira inabaki hapa kwetu, tutengeneze bidhaa zingine ya fertilizer ama mbolea hapa kwetu, plastic industry iwe hapa kwetu, petrochemical industry iwe hapa kwetu, badala ya kuzitafuta kutoka nchi zingine, badala ya sisi kwenda kung'ang'ana kule sijui Strait of Hormuz kulete mafuta kutoka sijui wapi. Sasa nimesikia nyie mnamuuliza Mama Suluhu maswali magumu. Mbona yule bwana ameenda kutangaza refinery ya Tanga na kule, na sisi wenyewe hatujatangaza?
Sasa nawauliza nyinyi, ile refinery bana is a big investment. Sikizeni, hiyo investment is in billions of dollars. Kama mimi ningekuwa na nafasi ningeipeleka kule Kenya, lakini kwa sababu ya kuamini ujirani na bara letu la Afrika na jumuiya ya East Africa, sisi ni wamoja, nikasema ikijengwa Tanga ni kama vile imejengwa Kenya.